Kila mtu analitambua hilo. Ina maana kesho watakuja kupambana kuhakikisha wanatafuta matokeo ya ushindi, lakini sisi tumeshinda. Ukitoka kushinda unapata kujiamini zaidi. Ina maana mechi ya kesho itaenda kuwa nzuri kwa pande zote, kwa sababu wao wametoka kupoteza, wanahitaji kurekebisha. Sisi tuna ushindi, tunahitaji kuendelea kupata ushindi.
Sawa, Offen, nikushukuru sana.
Asante.
Nikutakia kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho dhidi ya Young Africans.
Asante.
Asanteni sana. Naam, ni mchezaji huyo Offen Chikola.
Kama nilivyotoka kusema, kama timu tumejiandaa vizuri wachezaji wote, lakini ukisema kwenye safu yao ya ushambuliaji, ni kweli wana safu nzuri ya ushambuliaji, kila mtu anafahamu hilo, lakini mwalimu nafikiri atakuwa ameandaa approach nzuri ya kwenda kuhakikisha tunaweza kuwazuia ili wasiweze kupata magoli au kutufunga goli lolote. Yeye ndo anajua mfumo jinsi wa kutengeneza, na sisi kama wachezaji, ina maana tutaenda kufata kile ambacho mwalimu wetu anatuagiza tufanye. Lakini katika kuzuia ushambuliaji sio swala la mabeki tu, ni swala la timu nzima, kuanzia washambuliaji kwetu mpaka nyuma. Ina maana tukicheza kwa ushirikiano, naamini kila kitu kitakuwa vizuri.
Offen, unacheza katika eneo la ushambuliaji, eneo ambalo hadi hivi sasa mmefunga mabao 9 lakini mkiruhusu mabao 14. Ukiwa mchezaji wa eneo la ushambuliaji, mabao 9 ndani ya michezo 10 kama bado haina afya kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la ushambuliaji. Zungumza eneo lako la ushambuliaji, namna ambavyo mnahisi mnakwenda kuinyanyua Tabora United katika michezo inayofuata.
Ni kweli hilo ulilozungumza hapo. Ukiangalia mabao 9 katika mechi 10 sio nanili nzuri kwa washambuliaji. Ndio maana baada ya kuondoka mwalimu ambaye alikuwepo, mwalimu alokuja amekuwa akitufanyisha sana mazoezi ya finishing kuhakikisha tunaweza kupata nafasi nyingi ili tuweze kuzitumia. Na ukiangalia katika mchezo ulioisha dhidi ya Mashujaa tumetengeneza nafasi nyingi lakini hatukuweza kuzitumia. Lakini ni kitu cha msingi unapotengeneza nafasi nyingi. Kwa na imani katika michezo ijayo kwa watu wote ambao tunacheza eneo la ushambuliaji, nadhani tutafanyia marekebisho kuhakikisha tunaenda kufunga magoli mengi kila mchezo.
Jiandaje kuelekea mchezo wa kesho? Offen, zungumza kwa niaba ya wachezaji wenzako wa Tabora United, waeleze waandishi wa habari, waeleze wanaotutazama hivi sasa, nyinyi kama wachezaji wa Tabora United mmejiandaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Young Africa. Kila mchezaji ana ari ya kuhakikisha kesho anaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta matokeo kwa timu yetu ya Tabora.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.